Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia, karibu sana. Nakwenda kuzungumza na nabii anaitwa au anajiita. Unaitwa ama unajiita? Kuna tofauti unajua. Kuna mwingine anajiita, mwingine anaitwa.
Ninaitwa.
Anaitwa Nabii Joseph Minja au Prophet Joseph Minja. Ni ukisikia tu neno nabii maana yake unajua huyu ni mchungaji, ana kondoo wake nyuma, ana kanisa na vitu kama hivyo. Lakini pia ni mwandishi wa vitabu. Kitabu chake kipya hiki kinaitwa Ndoto na Tafsiri Zake. Na katika kuongea kwetu kabla tujaanza interview nimemuuliza kwamba je, hiki ni kitabu chako cha kwanza? Akaniambia hiki ni kama cha 10 na kitu, kwa maana kwamba ni
16. 16.
16. Okay. Na vyote vina deal hapa hapa au kuhusu ndoto au vingine vilikuwa tofauti tofauti?
Hapana, tofauti kabisa, tofauti vote vingine.
Okay, sawa. So tutamfahamu vizuri Nabii Joseph Minja leo, lakini vile vile kuhusiana na kwa nini kaandika kitabu hiki cha Ndoto na Tafsiri Zake. Na bila shaka wewe vile vile unaweza ukajifunza mengi sana katika masuala ya ndoto na vitu kama hivyo. Kwanza tukufahamu Joseph Minja. Tanzania huwa hatuulizani makabila, lakini nikiona tu hili jina najua hii Moshi hii. Moshi moja hii.
Moshi moja.
I see. Karibu sana.
Asante sana Bwana Sky.
Okay.
Namshukuru Mungu kwa neema hii ya kuwepo leo hapa na kuonana na wewe na kupata nafasi hii katika majira haya.
Okay. Ndio. Sawa sawa. Kwa hiyo Bwana Joseph Minja, huduma unaifanyia wapi?
Huduma ninafanya Kimara Suka. Ukiwa unatoka Ubungo au unatoka Mbezi Mwisho, kuna kituo kinaitwa Kimara Suka. Ukishuka Kimara Suka, ukiwa unatokea Mbezi Mwisho Kimara Suka, mkono wa kulia, wa kushoto unashuka, unavuka barabara mkono wa kulia. Ukiuliza sehemu pale kwa Mother Mary School, maana hiyo shule inafahamika sana. Kwa hiyo ukiuliza kwa Mother Mary School utaelekezwa. Nyuma ya Mother Mary ndo kanisa liko hapo.
Linaitwaje?
Linaitwa Nuru ya Ulimwengu. Ya Ulimwengu.
Nuru ya Ulimwengu.
Naam.
Okay. Lina tafsiri yake kwa Kiingereza?
Light of World.
Najua lazima iwe na hiyo. Sawa sawa.
Yeah.
Well, so ulikuwaje ukaingia kwenye huduma hii? Na kwanza ili uwe nabii unatakiwa uwe na nini? Yaani mtu anaitwa prophet au nabii, ni nini hasa sifa za mtu kuwa kutumia jina hili?
Kwanza kuna huduma tano ambazo Yesu aliziacha duniani. Biblia inasema wakati anapaa Yesu aliachia vipawa kwa watu. Aliwaita wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wachungaji, wengine kuwa walimu, wengine kuwa wainjilisti. Kwa hao wote hawa kwa kusudi la kujenga mwili wa Kristo. Kwa hiyo kuni Waefeso ndo anazungumzia hizo karama. Lakini Biblia pia inazungumza kuni Yeremia sura ya 1 mstari wa 5. Inasema Yeremia, kabla kuwepo tumboni kwa mama yako nilikujua, nikakuita kuwa nabii, nikakutakasa, nikakuita kuwa nabii wa mataifa. Kwa hiyo ili kujua huu nabii au kujua mchungaji au wito au kujua sifa, hakuna sifa ambazo nasema labda kwa hizi huyu mtu ni nabii. Lakini ninachokijua ni wito.
Yeah.
Mungu anaita. Kuna utofauti. Kuna muona kuna Yeremia ni nabii aliyeitwa tangu tumboni kwa mamake. Anasema kabla kuwepo tumboni, kabla kuwepo tumboni nilikujua. Kwa hiyo alikuwepo prophet kabla kuwepo tumboni. Kwa sababu vitu vinaanza rohoni. Kwa hiyo Mungu kabla ya unajua Sky, sisi tuna hii ni miili. Lakini mtu ni roho. Ana nafsi, vinakaa ndani ya mwili. Roho inakuwepo kabla ya mwili. Alafu Mungu anatafuta nani wa kuja kuleta hii roho yenye kusudi fulani duniani. Ndipo inakuja mpaka unakuta mtu fulani anashika mimba, kwenye ile mimba labda atazaa mtumishi, kwenye ile mimba labda atazaa mchungaji, kwenye ile mimba labda atazaa mwalimu, kwenye ile mimba labda atazaa mtu fulani. Kwa hiyo kuwa nabii ni wito Mungu anayemwita mtu. Sio kitu cha kuamka kusema mimi ni nabii.
Okay. Wewe sasa ikawaje ukaingia kwenye huduma hii?
Mimi nimezaliwa Singida. Babangu ni mtu wa Moshi. Ulinianza kule mwanzo kuona Minja hii, ukiona unajua ni Moshi.
Minja moja. Moshi moja.
Kwa hiyo babangu ni mtu wa Moshi, mamangu ni mtu wa kule kule kaskazini, yeye ni Mbulu.
Aha.
Kwa hiyo walikuwepo Singida.
Kimaisha, kwa sababu baba alikuwa mwalimu. Kwa hiyo baba alitoka Moshi akaenda kufanya kazi ya ualimu Singida. Lakini alikutana na mama huko huko kaskazini, wakaenda Singida. Kwa hiyo walivyoenda Singida maisha yaliendelea, mimi nikapatikana. Kwa hiyo wito ulianza zamani sana, tangu nikiwa mdogo. Lakini tulikuwa tujui kwa sababu ya maarifa na ufahamu wa wazazi na kulingana na eneo walipokuwa wanasalia, walikuwa Roman. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hawawezi kuvifahamu kiundani sana kwa sababu ya mafundisho au aina ya mfumo uliopo Roman.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kwenda maisha kupitia mchakato mwingi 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 ndio kuja kujua ili kusudi mimi nimetoka kwa nani na kufanya kitu gani. Kwa hiyo baada ya kutoka pale nilikuwa nikiota ndoto zamani, wakati nilikuwa nikiota ndoto zinatokea vile vile. Kwa hiyo hii hali ilikuwa ikinisumbua sana wakati mdogo, nilikuwa miaka kama 7 6, kila nikiota ndoto inatokea vile vile. Yaani naweza nikawa kama hapa tupo, nikae ndoto niliyoiotaga kama nitakuwepo sehemu na ukuta uko hivi na kitu kiko hivi, kila kitu kiko hivi, mazingira yote nikawa nimeshayaona kwenye ndoto.
Du.
Alafu ikafika siku yakaja kadhihirika, nikayaona kabisa hapa vile vile.
Vile vile.
Kwa hiyo ilianza hivi wakati mdogo, ilianza hivi sasa wazazi nini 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 nini. Baadaye baada ya kujitafuta sasa hii ni nini, kwa sababu vingine vikawa vinatisha, unaweza kuota fulani amekufa afu kesho unasikia amekufa kweli.
Na ishaitokea.
Ishanitokea sana. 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 Na kitu kimoja hapo nachokikumbuka kilichonitokea Singida wakati kuna hiyo miaka 7. Ninakumbuka siku moja wakati nasoma shule ya msingi. Nasoma shule moja ya msingi inaitwa Muhanga. Kuna watu watakayetazama wataelewa hiyo shule, wanaifahamu. Niliota kwenye shule moja Muhanga, wakati kwenye ndoto nimeota niko shuleni, alafu kuna kichuguu, kuna kile kichuguu hela zinatoka. Sarafu zinatoka. Sasa nikachukua sumaku, nikakimbia kwenda kuchukua sumaku kwanza kuzivuta zile hela nizitoe. Kwenye ndoto. Baadaye kile kitu kikaja kikadhihirika, nikapita pale pale. Sio kwenye ndoto tena, dhahiri katika ulimwengu huu wa mwili. Nikapita pale pale ile eneo nililoliota siku ile. Kama wiki moja iliyopita, nikiwa darasa la 7. Nikakuta kichuguu. Kukiangalia kile kichuguu nikasema hapa si nilishapita, lakini ni ndoto. Hapa si nilishapita, ni kweli nilipita. Kwenda kuangalia kichuguu, kichuguu kinatoa hela.
Kinatoa hela aje?
Yaani hela sarafu hizi zinatoka, unaziona zinatoka chini zinapanda juu.
Zinatoka kabisa. Zenyewe.
Zenyewe.
Kama zinasukumwa.
Kama zinasukumwa na kitu.
Du, mwenyewe uko peke yako pale.
Alafu niko peke yangu, maana ilikuwa ni sehemu ya minyaa, unajua sehemu ya minyaa. Kwa hiyo sehemu zile za minyaa mara nyingi watu hawapiti kule, ni sehemu ya kuruka fence, sio geti la kuingia shule.
Okay.
Kwa hiyo nilivyoenda nikafanya kama kule kule kwenye ndoto, nikakimbia nikaenda sijamwambia mtu, nikachukua sumaku. Nikachukua sumaku, nikachukua ile sumaku, nikadumkiza zile hela nikazivuta. Kwa sababu mama nilishamwambia juu ya hii ndoto. Kwa hiyo akaona nakimbia nyumbani nikiwa na hela nyingi sana kwenye mfuko.
Du.
Kwa hiyo kutoka hapo sasa ndo nikaanza kutafuta, mbona niliota hivi imekuwa hivi hivi hivi? Kwa sababu Biblia inasema kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 6 mstari wa 12. Inasema akiwepo kwenu nabii nitasema naye kwa ndoto na maono. Mungu anasema, lakini kwa Musa mtumishi wangu utasema naye waziwazi. Kwa hiyo mwanzo Mungu akawa anasema kwa mfumo huo. Kwa hiyo katika kujitafuta na mama na wazazi kuangalia hii mtoto ana nini ana nini, ndo tukaanza kwa juhudi zile, lakini tulienda kwa ule uongozi wa kanisa ambalo lilikuwepo Roman, lakini wao hivyo vitu hawaviamini sana, mambo prophet hawaamini sana.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana wao kunitengeneza au wao kuniandaa au wao kufanya nitimie hatima Mungu alionipa. Kwa hiyo kutoka pale mimi nikaanza bidii za siri binafsi ambazo kuambia watu. Kwa hiyo ile ikanipelekea nikaenda hadi kwa waganga kwanza kutaka kujitafuta, kwa sababu nijitafuta katika namna nyingi sana ili tutimize kusudi la Mungu. Kwa hiyo katika vitu vyote hivyo nikapita. Mungu pia akanipa neema, nikasogea, nikaja nikajikuta nishaingia kwenye Uislamu. Nikapitia naye maisha ya Uislamu, nikapitia maisha ya Uislamu tena, nikaja nikatoka. Sasa ndo nikaanza kujua mimi nani na kusudi la Mungu kulifanya.
Okay. Na kwa hiyo ulipitia training sehemu, ukaenda chuo ama Bible college au nini? Nani ambaye alikutrain?
Kwenda chuo au kwenda kusoma ni kupiga tu msasa, kuongeza tu maarifa.
Okay. Aha.
Lakini ukiangalia maprofeti wengi au ukiangalia kuna wito wa kuzaliwa na kitu mtu anazaliwa nacho, na kuna mtu ambacho hajazaliwa anaenda kukisoma au anaenda kupata maarifa iko kitu. Ni tofauti ya watu wawili.
Yeah.
Yule mtu alozaliwa na kile kitu na yule mtu ambaye yeye ameenda kutafuta kile kitu lakini hakuzaliwa nacho ni tofauti kabisa. Kwa hiyo sio kwamba kuna chuo nimepita nini, ila nilikuwepo chini ya watu ambaye wanafahamu hivyo vitu, wakanielekeza, wakanifundisha.
Okay. Na ni hapa hapa Dar ama ulianzia Singida?
Hapana, sikuanza Singida, nilianza Dar.
Kuna mtumishi kwanza niliokoka Dar. Niliokoka Dar kwa mtumishi mmoja hivi. Sasa si vyema kuwataja majina au
Wewe mwenyewe kama uko comfortable sawa.
kuna mtumishi mmoja
Okay.
niliokoka kwake akanifundisha, kisha nikatoka hapo nikaenda kwa mwingine na mpaka kwa mwingineo.
Okay. Hapa katikati elimu yako ilikuwaje? Ulikuwa unasoma pia ama ilikuwa vipi?
Nilishamaliza shule wakati naanza
Okay. Umeishia elimu gani?
elimu nilisha kidato cha 4.
Aha. Aha.
Kidato cha 4.
Na ulipokuja Dar umeshamaliza form 4, ulikuja Dar kutafuta maisha ama ulikuja kufanyaje? Ulikuja kujaje mjini?
Aha, mjini nilikuja hivi na ndugu zangu, na ndugu yangu huku mjini Dar es Salaam. Lakini alikuwa ameokoka. Kwa hiyo ilikuwa si rahisi kuja kukaa naye kwa sababu mimi nilikuwa sijaokoka.
Oh yeah.
Nilikuwa na tabia zile za ujana na vitu vinginevyo. Nilipotoka Singida, kwanza nilikuwa ninafanya movie. Nilikuwa niko na rafiki yangu mmoja anaitwa Pasco Peter. Kwa hiyo tulikuwa tunatengeneza movie zamani. Kwa hiyo kuna filamu moja tulitengeneza ikabidi tuisambaze sisi. Kwa hiyo tulivyoisambaza ndo safari ya kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo wakati wa kuisambaza tukazunguka tukazunguka tukaja tukajikuta tuko Dar es Salaam. Lakini ilikuwa sio plani kuja kuishi Dar es Salaam au kuja kumtumikia Mungu Dar es Salaam. Lakini njia iliyopitia kwa sababu ya filamu ile ilitufanya tuje huku. Lakini kabla ya hapo tulikuwa pia tulikuwa nilikuwa pia nina rap. Kwa hiyo Nilifanya nilibahatika kufanya
Ah, ulikuwa rapper. Umefanya yote mzee. Katika kutafuta tobo.
katika kujitafuta.
Okay, ulikuwa unatumia jina gani la usanii?
Nilikuwa naitwa Myahudi.
Myahudi.
Kuna ngoma nilifanya na Darasa.
Darasa huyu. Okay.
Kuna ngoma nilifanya Darasa si moja, mbili. Dogo Janja. Dogo Janja nilifanya naye moja. Na kuna yule aliimba na Darasa anaitwa Winnie.
Winnie, yeah.
Kwa hiyo nilifanya hivyo, vote nilifanya yani movie nilifanya.
Muziki hapa sasa, huu muziki uko kuja Dar hapa, si ndio?
Muziki nilifanya Hapana.
Studio za Dar hapa.
Nilifanya nikiwa Darasa alikuja kule mimi nilipo Singida.
Singida.
Tulifanya yeye alikuja na beat alishatengeneza. Kwa hiyo tulikuja tulifanya kule, mix akaja akafanya Dar.
Yeah. Aha.
Kule tuliingiza tu sauti.
Okay. So maisha hapa mjini na nini? Well, kwa umelelewa katika makanisa kadhaa kupata kujifunza kutoka kwa hao tuseme ni mentors wako.
Ndio.
Okay.
Kwa hiyo tulipata neema nikajifunza kwa kwanza kwa sababu ya kile kitu Mungu alichomuitia yeye wakati naendelea kujitafuta kupata elimu kwa huyu mtu, lakini si yule mwenye ile wito ambaye Mungu alionitia. Mfano mimi ni prophet, nikaenda kupata mafundisho kwa apostle. Akanifundisha, nikatoka pale nikaenda kwa apostle mwingine, nikaja kwa prophet sasa. Huyu wa mwisho alionifundisha ambaye mpaka nimetoka kwake nimefanya huduma ni prophet. Kwa baada ya kupata hayo maarifa na Mungu kuendelea kusema nami, unajua kiongozi wa huduma yetu ni Roho, kiongozi wa huduma yetu ni Roho Mtakatifu. Kiongozi wa mtu yoyote anayemtumikia Mungu katika hizi huduma tano ni Roho Mtakatifu. Hawa wanatufundisha sisi na kutupa uzoefu wa vile vitu wanavyovifanya au njia kutembea na Mungu. Unajua? Kwa hiyo wao wanatufundisha, lakini Roho Mtakatifu anaendelea kusema ndani yetu sisi na kuendelea kutuelekeza kila siku. Maana tunafahamu kwa sehemu. Sky, yani hakuna siku utafahamu kila kitu wewe. Unafahamu kwa sehemu na ni vizuri kuanza vitu ukiwa kijana mdogo. Kwa sababu utakuwa na wepesi wa kusahihisha ulipokosea.
Oh yeah.
Kuliko kuanza kufanya vitu kisha kwa umri umeenda sana. Ni ngumu sana kuja kusahihisha ulipokosea. Kwa hiyo kutokana na hilo ilibidi niwe na spidi sana katika kufanya hiki kitu ambacho kiko ndani yangu. Manake wito hau yani ukiona kitu ndani yako, kitu ndio kinakupush wewe kufanya kile kitu. Ukiwa na kusudi ndani yako kitu chochote kile, lile kusudi likiwa ndani yako linakusukuma wewe kufanya. Kwa hiyo utaweza kupita katika njia nyingi sana, maumivu, machozi, nini, ili kupitia lile kusudi Mungu alilokusudia kwenye maisha yako. Kwa hiyo baada ya kupita huko kote, kujifunza huku na huku, Mungu akasema tayari wakati wa kwenda kunitumikia wewe kama wewe kusimama umefika. Ndio Mungu akanipa maelekezo, nikatoka nikaanzisha hiyo huduma.
Wakati wa haya katika kujitafuta na nini, bado zile ndoto za ukiota zinatokea kweli zilikuwa zinaendelea vile vile?
Ndio sana, kwa sababu lakini kuna kipindi zilikata.
Aha.
Kuna kipindi zilikata kabisa, nikawa sisikii Mungu si nini. Kumbuka hapo nilikuwa sijaokoka. Iko kipindi naota ndoto.
Sijaokoka, sijaongoza sala, tunaita sala ya toba. Sijaongoza sala ya toba, sina fundisho lolote, lakini Mungu anasema na mimi.
Yeah.
Lakini baada ya kuanza kuchanganya sasa vitu, kwenda huku huku kwa waganga kujitafuta tafuta, kuna vitu viliingiliana, Mungu akanyamaza kimya. Kwa kipindi kirefu sana nikawa sioti hizo ndoto nzuri. Ikawa zile zimepotea kabisa. Zilikuja kurudi baada ya kuja kwenda kuokoka. Yes, zilivyokuja kwenda kuokoka kwa ule mtu wa kwanza aliyokuambia alikuwa ni mtume, pale ndo zilirudi.
Okay. Na unazungumzia kuhusiana na kwamba Mungu anazungumza na wewe. Unajuaje kwamba hapa Mungu anaongea na mimi?
Sky ni darasa refu sana hilo.
Okay. Hebu ifanye story ndefu hiyo fupi kidogo.
Hiyo fupi.
Yeah. Maana nasikia watu wanasema Mungu akaongea na mimi.
Darasa kuongea na Mungu kuna njia nyingi sana.
How? Okay.
Ndio kama hivi tuna ndoto.
Yeah.
Kuna neno la Mungu.
Aha, Biblia au vitabu. Okay.
Biblia, neno la Mungu liko kwenye Biblia. Kwa hiyo kuna ndoto, Mungu anaweza akasema na watu kupitia ndoto, anaweza akasema na watu kupitia neno lake. Anaweza akasema na watu kupitia, yani hizi zote zinaweza kuwa Roho Mtakatifu, lakini katika vipande neno hapa anasema naye kupitia ndoto, umeona, lakini zote ni Mungu anasema na mtu.
Okay.
Kwa hiyo kujua Mungu anasema hapa, Mungu anasema hapa, Mungu asemi. Sasa hilo ni darasa ambalo ili mtu jifunze kujua hii ni sauti ya Mungu au hii si sauti ya Mungu. Ndio kwa hiyo Mungu ametupa neema pia, ndio maana nimeandika kitabu cha ndoto na tafsiri zake ili ziweze kuwasaidia watu.
Okay.
Unajua watu wengi wanaota ndoto. Sky hata mwenyewe unaota ndoto Yes.
Kila siku daily. Yeah.
Kwa hata na ndugu anayetutazama wanaota ndoto.
Kuna mbaya, kuna nzuri.
Yes, kuna nyingine za Mungu, kuna nyingine za shetani, kuna nyingine za mawazo yako wewe.
Yeah. Okay.
Kwa sababu ndoto zimegawanyika katika sehemu tatu.
Hebu tupe hapo.
Ndoto zimegawanyika, tuanze kusema hizo unazosema unamsikiaje Mungu, ndio tunaanza kwa hiyo ndoto.
Yeah.
Ndoto zimegawanyika katika sehemu tatu. Kuna ndoto kutoka kwa Mungu, kuna ndoto kutoka kwa shetani, na pia kuna ndoto kutokana na uchovu wa kutwa nzima. Usiku wakati umelala unaweza kupata ndoto.
Yeah.
Lakini kama si ya Mungu, hiyo ni mawazo yako wewe. Nebukadreza wakati kabla hajalala kwenye Biblia alikuwa amekaa kitandani. Aka moyoni mwake anatamani kujua mwisho wa dunia nini kitatokea. Wakati anadhamiria kujua mwisho wa dunia nini kitatokea, kusoma kitabu cha Mwanzo 41, Mungu akasema naye kwa ndoto. Yaani yuko kitandani anataka kujua kuhusu jambo fulani. Kupitia lile lile analotaka kujua, Mungu akampa ndoto. Ile ndoto ni ya Mungu. Kwamba mwisho wa dunia itatokea nini. Ndio akaona, akasema nikaona sanamu, nikaona mtu mkubwa, miguu yake si ya nini ya nini, shaba si plastiki. Akaanza kuelezea yale maono aliyoona katika ndoto. Lakini Mungu akampa majibu kupitia ndoto. Hizi kuna ndoto za Mungu. Alafu kuna ndoto mbaya zinazotoka kwa shetani. Ndio hii mtu anaota anakula chakula kwenye ndoto, anaamka anasikia njaa. Mwingine anaota ndoto anakimbizwa na nyoka, mwingine anaota ndoto anapigwa na mawe. Ndoto ziko nyingi sana hizo za shetani na pia ndoto za Mungu.
Yeah.
Alafu pia kuna hizo ndoto nyingine zinazotokana na hiyo uchovu wa kutwa nzima, ambazo unasema hizi unaweza katika mazingira unayofanyia kazi Sky. Unafanya kazi katika mazingira haya, labda kuna kitu natamani kukifanya katika mazingira, afu siku unakuja ndoto na iota ndoto. Hii ndoto inatokana na kazi ulizozifanya kutwa nzima. Kwa hiyo kaiota hii ndoto.
Yeah.
Haimaanishi hii ndoto ni ndoto ya Mungu. Hii ndoto inawezekana nikawa ni uchovu wa kutwa nzima. Kwa hiyo ili kujua hii ndoto ya Mungu, hii ndoto ya shetani, hii ndoto kutokana na mawazo yangu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ayubu 33:14-15 inasema Mungu husema usiku katika ndoto. Ndoto ni nini? Ndoto ni picha na sauti zinazomjia mtu wakati akiwa amelala. Unajua Sky, mtu anapolala ubongo ulali.
Unafanya kazi.
Roho unafanya kazi. Roho hailali, inafanya kazi. Kinacholala ni mwili. Lakini roho ya yule mtu, nafsi ya yule mtu, ufahamu wa yule mtu haulali. Unaendelea kufanya kazi. Ndio maana tunaota ndoto. Kwa hiyo kama unaendelea kufanya kazi, yale matendo yote unayoona kwenye ndoto, kuna mengine yanakuwa dhahiri na kuna mengine yanakuwa si dhahiri. Mfano, mtu akalala ndoto afu akaona labda anaamka, anatembea, anaenda anafanya kitu fulani, anarudi, anaenda. Ni kweli anatembea. Ni kweli ametoka ameenda kulima shamba. Ni kweli ametoka ameenda kufanya jambo fulani. Ni kweli ameota huyu mwingine anaota analala na mwanaume, analala na mwanamke. Ni kweli amelala na mwanaume, kwa sababu akiamka asubuhi anakuta amejichafua kama vile ameingiliwa.
Yeah.
Kwa ni kweli kabisa alilala na mwanaume. Lakini katika nini? Katika roho. Kwa sababu mwili wake umelala, mwili unakuwa kama umekufa. Lakini roho ya yule mtu haijafa.
Kwa hiyo kama inakuwa roho ya yule mtu haijafa au roho ya yule mwili wa yule mtu umepumzika, manake kuna roho na nafsi ambazo zinaendelea kutenda kazi katika ulimwengu wa roho. Ambapo sasa hapa katika hizi, kwa sababu roho na nafsi havilali, basi Mungu anaweza akapitisha maono yake kupitia ndoto. Au shetani anaweza kaingiza vitu vyake kupitia ndoto, au mawazo ya mtu ya kutwa nzima, zile picha zote alizokuwa nazo kuanzia asubuhi, kuanzia maisha yake yote nini, vinakuja kama zile picha sasa zinaweza kuanza kujirudia, au akapata picha kwa upande mwingine alafu ikawa ni ndoto inayotokana na mawazo yake. Kwa hiyo Mungu amekusudia kusema na kila mtu kupitia ndoto. Kuna watu wanaota ndoto na hawajaokoka. Kuna watu wanaota ndoto hawamjui Mungu wa kweli, lakini wanaota ndoto. Kuna wakubwa wadogo, kila mtu anaota ndoto. Lakini Biblia inasema siku za mwisho Mungu anasema atamwaga roho yake kwa watu wote. Anasema binti zenu wataota ndoto. Anasema wazee, vijana wataona maono. Sasa maono na ndoto ni tofauti sana. Maono unayaona ukiwa hujalala. Yaani hizi ndoto tunazoziota, Sky wewe unaota ndoto eh? Hizo ndoto tunazoziota hautakiwi uzipate mpaka uwe umelala. Unatakiwa uzipate ukiwa hujalala. Sasa ukizipata ukiwa hujalala maana ni maono, sio ndoto. Yaani mfano unaweza kaa uko hapa afu ukahisi au ukaona kama yani kuna kama vile kuna kitu unakiona, au unajiona kama uko sehemu unatembea, au unajiona kitu fulani, au unafikiria kitu fulani, au unawaza kitu fulani, au unawaza kwamba utapata yani umekaa hapa lakini unaona kama mbona kuna gari jeusi, naona kama naendesha, naona kama na gari jeusi, alafu una gari. Yale maono. Kwa hiyo umeona umesafiri katika ulimwengu wa roho, umeenda miaka 10 mbele au miaka 5 mbele, au umeenda miaka 2 mbele, au umeenda mwaka mmoja mbele katika maono, ukaona kule utakuja kumiliki gari. Alafu inakuja taratibu inadhihirika, unaanza mwaka huo mpaka ufike kwenye ile kusudi, unajua shangaa kile ulichokuwa umekiona kwenye yale maono mchana kimedhihirika. Kwa hiyo kuna maono na ndoto. Ndoto ndio hizi mpaka uende ulale usiku. Lakini maono yao yanakuwa waziwazi. Hapa unaweza kuona kitu na ukamwambia mtu, au hii imetokea watu wengi sana. Anaweza akawa anataka kwenda sehemu afa akajisikia kama hajisikii kwenda ile sehemu. Hii imewatokea tu sana. Kama labda anatakiwa afike sehemu fulani, lakini akaona kama mwili umesisimka akakataa kufika. Alafu baadaye anakuja kusikia kuna ajali ilitokea. Kuna gari lake, labda gari fulani alikuwa anataka kupanda. Umeona? Sasa hivi vitu vyote vinatokea, lakini kwa sababu ya maarifa ya watu kumjua Mungu, sababu ya maarifa watu hawana. Kwa hiyo hawawezi kutambua kwa sababu hawana mwongozo. Hii ndoto ni ya Mungu, hii ndoto ni ya shetani, hii ndoto ni ya mawazo yangu. Lakini hizi ndoto zote tatu zinatakiwa zifanyiwe kazi. Yes, ukiota ndoto yoyote hiyo ya Mungu lazima uifanyie kazi pale panapostahili kufanya kazi. Mfano leo kuna watu wamepata magonjwa mengi sana yalianzia kwenye ndoto. Sky nilishawahi kuota siku moja nachoma sindano. Zamani sana. Usiku wanachoma sindano na watu wanacheka sana wanayechoma sindano. Nilikuwa sina maarifa sana kuhusu ndoto. Wanachoma sindano wananicheka sana. Baada ya muda mdogo kutoka pale siku nachoma sindano lote hiyo ndoto nilikuwa nimeiandika. Kilichokuja kutokea niliugua sana, niliugua sana, lakini kumbuka niliota ndoto nachoma sindano. Alafu kwa sababu sikuifanyia ile ndoto kazi, ule ugonjwa ukaja ukadhihirika ndani yangu. Manake ni nini? Jambo lolote tunaloliona katika hii dunia halianzia hapa, linaanzia kwenye ulimwengu wa roho, ambaye huo ulimwengu wa roho ni ulimwengu ambaye hatuuoni. Linaanza kule. Kwa nini linaanza kule? Likishaanza kule, huu ulimwengu huu ambaye wewe ndo Sky unaishi katika mwili, unaanza kupita kule kule ulipo, kule kule katika ule ulimwengu wa roho. Sasa kwa sisi ambaye kwa wale wa Kristo, watu wengine wanaosoma Biblia, hata Yesu mwenyewe alisulubiwa kabla kuwepo misingi ya ulimwengu. So ile miaka 2000 na iliyopita alisulubiwa kabla kuwepo misingi ya ulimwengu. Lakini kaja akazaliwa na Mariamu, akakaa tumboni kwa Mariamu miezi 9, akaenda ile kama process mpaka kaja akapatikana Yesu, akaanza kuwa mwanafunzi mpaka kuja kutimiza ile kusudi la kwenda msalabani. Lakini hapana, kusulubiwa kipindi kile tunaona katika mwili tu, alishaanza rohoni kusulubiwa. Kwa alikuwa anajua yeye amekuja kufanya nini duniani. Kwa hivi ni kila mtu, haya maisha unayoishi leo yalianza rohoni. Kwa hiyo kama alianza rohoni, Mungu anaweza kukufunulia pia kwenye ndoto wewe ni nani. Kuna watu wanapata ndoto za baadaye wao. Yaani anaweza akaota ndoto akaona yeye anatakiwa awe mtu fulani. Anaota ndoto yuko na watu wakuu, anaota ndoto amekaa na rais, anaota ndoto amekaa na watu wakuu, maana Mungu anaonyesha ubadaye wake. Sasa kazi kuni ule ubadaye, kufika kuni ule ubadaye ndo hapa kuna mchakato. Mfano, unaota wewe ni mwalimu. Lakini sasa hivi unasoma. Kwa hiyo paka kufika pale kwenye ile kusudi la ualimu hapa, Mungu anaweza akanyamaza hapa kote akakwambia mwisho wako.
Mfano kwa Yusufu, ukisoma kwenye Biblia, watu wanasoma Biblia wataelewa hii. Ukisoma kwenye habari ya Yusufu, Mungu anamwambia ubadaye wake Yusufu kabla bado mdogo kwamba siku moja atakuwa mtu mkuu. Lakini kwenda kwenye mtu mkuu, huyu jamaa tulija kuona mpaka kaenda kauzwa na ndugu zake, ndugu zake wakaenda kamtupa, wengine wakaenda walipomtupa akaja akamuuza, mpaka kuja kwenda akaenda kuwa mfungwa. Alipokwenda kuwa mfungwa, mke wa Potifa akamtamani alale naye akakataa, mpaka akaja akatokea kwenye kusudi la Mungu alilolisema. Lakini hapa kote Mungu alikaa kimya. Lakini huyu jamaa naye ili kupata ule baadaye wake aliota ndoto. Yesu mwenyewe anazaliwa, mpaka kwa makuzi yake babake alikuwa anapata, yule Yusufu mme wa mama yake Mariamu alikuwa anapata alikuwa anapata ndoto kuhusu Yesu. Anaambia usiku malaika akamwambia toka hapa, nenda Misri, maana mfalme anataka kumuua mtoto. Ndoto hii uone Mungu anavyosema na watu. Mungu akamwambia toka kwenye ndoto, toka mchukue mtoto mkimbilie Misri. Akakimbilia Afrika, akakimbilia Misri, lakini alisikia nini kwenye ndoto? Kwa hiyo kuna watazamaji sana wengi wanaotutazama wanaota ndoto, lakini hawana tafsiri sahihi ya ile ndoto. Mungu anasema nini? Ndio maana Mungu amenipa neema kuandika kitabu cha ndoto na tafsiri zake ili kilete maarifa. Unajua Sky, tuko kwenye kipindi ambacho watu hawataki maarifa. Tuko kwenye kipindi ambacho watu wanataka vitu shortcut. Yaani leo mtu ajifunze kitu na yeye apate maarifa ni ngumu sana.
Okay.
Lakini mtu anataka mtumishi, utaombea maji, utaombea mafuta, mimi nitafanya mishe zangu. Nikihitaji uponyaji nitakuja nitanunua ile mafuta alafu nitaendelea. Hawamtaki Mungu au hawataki kupata maarifa. Wao wanachotaka kutatuliwa lile tatizo lao na kumwacha Mungu na kuendelea na mambo yao. Lakini Biblia inasema wanangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Anasema nanyi mtaifahamu kweli, kweli itawaweka huru. Kwa kama mtafahamu kweli, kweli inapatikana katika nini? Maarifa ni nini? Maarifa ni ujuzi na ufahamu wa jambo fulani anaopata mtu. Kwa hiyo ukipata ujuzi na maarifa na ufahamu wa kitu fulani kinakusaidia wewe kuenenda vizuri katika hiko kitu. Mfano mimi nakuja kwako naumwa kichwa leo. Ukaniombea, ukaombea maji ukanipa mimi, nikatumia nikapona kichwa. Manake kesho tena nikiumwa kitu kingine sinije uniombee maji nitumie. Kwa sababu mwanadamu haishi changamoto, sio?
Kweli.
Leo utaumwa kichwa.
Back to back.
Yes, leo utaumwa kichwa, kesho utaumwa tumbo. Kesho kutwa utaumwa nini? Au unataka mtoto. Leo utataka mtoto wa kike, ukipata wa kike utataka wa kiume. Kwa hiyo ili mtu aweze kujiongoza au aweze kupata msaada, ni mtu anatakiwa kupata maarifa ya kweli. Ili hayo maarifa yakusaidie wewe kuenenda na Mungu au kuenenda katika maisha yako. Kwa hiyo kwa hili tumejua Mungu amenipa neema. Ndio maana kwa hili nasaidia kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu kuandika vitabu na pia kufundisha sana msingi wa neno la Mungu ili mtu aweze kujisaidia kupata msaada yeye moja kwa moja na Mungu. Unajua tuko kwenye agano, kwa sio Kristo tuko kwenye agano tofauti na agano la kale. Agano la kale ilikuwa Mungu anamchagua mtu mmoja kwa ajili ya taifa zima. Anaweza akamchagua prophet kwa ajili ya Tanzania nzima peke yake. Anasema naye peke yake. Lakini leo tuko katika zama ile agano, tuko katika zama Mungu anamtumia kila mtu, anaweza akamtumia mtu yoyote. Ila zamani ilikuwa Mungu anamchagua mtu mmoja kumtumia kwa ajili ya watu wengi, lakini sasa hivi anaweza akamtumia mtu yoyote yule.
Yeah.
Sasa ili mtu kutumiwa ni lazima kuwa kuna utayari wa wewe kutaka kupata maarifa na kutaka Mungu akutumie. Anasema nimewaandikia kwenu vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu lakaa ndani yenu kwa wingi. Nimekupa story Sky, mimi nilipopita huku huku kwenda Bongo Movie, kwenda kwenye movie, kwenda kwenye muziki, lakini hapa nilikuwa najitafuta Mungu anataka mimi nifanye nini. Mpaka nikaja nikajikuta namtumikia Mungu. Haikuwa rahisi mimi kukubali tu kumtumikia Mungu. Niamke asubuhi niseme nilikuwa na ndoto zangu, na ndoto zangu nilikuwa sio kuwa mtumishi.
Yeah.
Nilikuwa nataka niwe msanii. Nilikuwa nataka niwe rapper, nilikuwa nataka niwe mwigizaji wa movie. Hiyo ndio ilikuwa mimi nataka niwe hivyo, lakini Mungu alikuwa anataka mimi anitumie kwa prophet. Kwa hiyo mtu yeyote yule anayetutazama Bwana Sky, kuna kusudi la Mungu ndani yake. Kuna kusudi la Mungu ndani yake. Sasa ili kusudi la Mungu je ndani yako, inawezekana Mungu anasema na wewe sana kwenye ndoto, lakini huelewi au hujui Mungu anataka wewe baada yako wewe nani. Kwa hiyo kwa hilo unapopata maarifa kuhusu ndoto, utaangalia zile ndoto, utajua Mungu hapa anasema nini.
Hebu tuangalie hapa. Umeandika ndoto mbalimbali. Nataka nijue umechukuaje hizi ndoto na kuzitoa tafsiri, process ya kuandika hiki kitabu, nini kimo humu ndani?
Umo kuna kuelezea jinsi ya unatakiwa ufanye kitu gani unapota ndoto.
Yeah.
Alafu kuna zile ndoto common sana watu wanaziota. Sana.
Nataka tutajie hata chache hapa tu.
Chache nikutajie mfano wa ndoto.
Zitawafundisha watu hapa. Yeah.
Sky, niliwahi kutana na mtu amepata HIV kwa ndoto. Hajawahi kulala na mwanaume, lakini ameota ndoto ana HIV, ameenda kupima hospitali ana HIV kweli. Kwa hiyo moja ya hizi ndo nilikueleza hiyo ndoto, mfano magonjwa. Mtu anaweza akaota kwenye ndoto amepata ugonjwa fulani, asipofanyia kazi lile jambo laweza kuja kuwa dhahiri. Mfano juzi hapa kwenye mitandao tumeona yule dada alikuwa Bongo Movie, aliota anachomwa kisu, anaota anachanjwa tumbo hapa. Uliona ile ndoto?
Yeah.
Anasema ile tatizo lilianza kwenye ndoto, baadaye likaja likadhihirika. Unajua kwa sababu gani lilidhihirika? Hakulifanyia kazi na alikuwa ana maarifa ya ndoto. Ndio maana aliliacha. Alivyoota tu kaamka akaendelea maisha, labda alivyoliota vile kaamka asubuhi kakuta kachanjwa, maisha yakaendelea. Lakini ile utatuzi wake ni kiroho, kwa sababu issue ile tatizo lilianza ndotoni. Kwa hiyo kuna watu wengi leo wanaweza kaota ndotoni, ndoto yote sasa, kwa sababu hizi ndoto za magonjwa zinaweza kuwa nyingi sana. Ugonjwa wote au chanzo chochote kile unachohisi kinahusiana na kuchanjwa au kufanyiwa kitu chochote katika ndoto, kinaweza kikawa kuna kitu kipya kinaingizwa ndani yako. Mfano kwa watu wanachanjwa chale kwenye ndoto, maana ujue kabisa kuna kitu kipya ambacho cha giza kinaingizwa ndani ya mwili wako. Aidha inaweza kuwa kansa, inaweza kuwa sukari, inaweza kuwa HIV, inaweza kuwa chochote kile ambacho usipokifanyia kazi mwisho wa siku kitakuja kudhihirika. Sawa? Mwisho wa siku kitakuja kudhihirika. Kija kudhihirika, kitu kinachokuja kutokea, ule ugonjwa utakuwa mkubwa sana kusolve. Na huwezi kwenda kusolve hospitali. Lazima uende ufanywe maombi au upate msaada wa Mungu kwa njia nyingine ile. Kwa hiyo kuna ndoto nyingi sana. Labda nikupe baadhi ya ndoto.
Yeah.
Sky. Labda tuanze, kuna ndoto wewe binafsi, kuna ndoto maana mimi nazijua nyingi sana. Sasa sijui wewe unataka kujua kuhusu ndoto ipi?
Specifically labda tuziweke katika makundi.
Au niseme
Unajua kuna ndoto za makundi kama hivyo, kukimbizwa, unapaa, unaanguka, unafanyaje?
Sawa. Sawa. Kuna watu wengi sana wanaota ndoto wanakimbizwa. Hizi ni ndoto mbaya. Ndoto mbaya sana. Ukiota unakimbizwa, inaweza ikawa na nyoka. Nyoka anakukimbiza. Maana yake ni nini? Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, anamwambia anampa adhabu mwanamke na anampa adhabu na nini? Mwanaume. Anampa adhabu Adam, anampa adhabu na Hawa. Anamwambia hivi, uzao wako kuanzia leo naweka uadui kati ya uzao wako na uzao wa nyoka. Uzao wa nyoka utakuuma kisigino na wewe utauponda kichwa. Maana yake ni nini? Hatua za mwanadamu kuendea kitu chochote, kuna hatua za kuendea ndoa, kuna hatua za kuendea biashara, kuna hatua za kuendea wito wako, kuna hatua za kuendea kwenye kila kitu. Kila kitu unachokiona duniani kina hatua. Sasa nyoka anapokukimbiza wewe, manake anakuzuia hatua zako. Inawezekana umeota, umepata mchumba, alafu ulipopata mchumba usiku kaanza kuota ndoto nyoka anakukimbiza, anataka kuuma mguu. Manake nyoka anakuzuia wewe kwenda kuolewa. Nyoka anakuzuia wewe kufika ile hatma. Kwa hiyo huyo mtu anayeota hiyo ndoto anatakiwa aangalie huku kuna maisha ya kawaida ya mwilini, nini kinaendelea kwake. Mfano, amepata frame, anataka kufanya biashara labda. Usiku akaota nyoka anamkimbiza, anataka kumuuma kwenye hatua zake. Manake nyoka anamuuma hatua zake za kuendea biashara. Hatua zake za kuendea kusudi fulani analolitarajia yeye. Kwa hiyo baada ya kuota huyu nyoka anamkimbiza, kinachotakiwa sasa huyu mtu apate msaada wa maombi, ili huyu nyoka anayemkimbiza, anayetaka kuzuia hiyo biashara yake, anayetaka kuzuia mahusiano yake, anayetaka kuzuia kazi, asizuie lile kusudi Mungu alilolikusudia kwenye maisha yake. Na ndoto nyingine watu wanalala wanaota anafanya sana mapenzi na watu. Wengine wanaota anafanya mapenzi na watu waliokufa. Wengine wanaota anafanya mapenzi na babake, afu babake alishafariki.
Kuna watu wanaota hivyo
sana. Mwingine anaota ndoto ni kaka anaota ndoto amelala na mama yake. Hizi ndoto ni mbaya. Ubaya wa hizi ndoto unakuja vipi? Kama huyo mtu aliyokufa, Biblia inasema hakuna tena uhusiano kati ya mtu aliye hai na mtu aliyekufa.
Okay.
Kwa hiyo kama hakuna uhusiano, alafu wewe unaota mtu aliyokufa huyo mtu anaota mtu amekufa anamuingilia kimwili. Maana yake roho ya yule mtu haijafa. So unajua mtu akifa mwili unakufa, roho haifi. Kwa sababu gani roho haifi? Watu wanapoenda msiba, wanapopata msiba wanasikia tunaenda kuzika mwili wa marehemu. Marehemu yuko wapi? Maana yake marehemu sio ule mwili, ule ni mwili wake. Kwa hiyo marehemu hayupo.
Yeah.
Ambaye marehemu ni roho, ana nafsi, vinakaa ndani ya mwili. Kwa hiyo huyu mtu alokufa roho yake ipo inaishi. Kwa hiyo kama roho yake inaishi, alafu huyu mtu mwingine anaota ndoto analala naye, maana yake kuna uhusiano kati ya yeye na mtu aliyokufa.
Sasa kama unatembea na mtu aliyekufa kwenye ndoto, tunaanza kuzungumzia kwa yule mtu anayeota ndoto na mtu aliyekufa, sio na mtu aliye hai. Kwa hiyo kama unaota ndoto unalala na mtu na huyo mtu alishafariki, hii ndoto ni mbaya sana. Inaweza kukuzuia usiwe na mahusiano na mtu yoyote yule. Kuna watu wengi sana leo akiwa na mahusiano haya yanaharibika.
Yeah.
Wanataka kufikia hatima kwenda ndoa, wameachana ghafla. Huyu ametaka kufikia kwenda kutolewa nani, anatolewa na mahari, ndoa haifanyiki. Sababu ni nini? Huyu mtu ana mahusiano katika ulimwengu wa roho. Hayo mahusiano aliyonayo katika ulimwengu wa roho yanazuia mahusiano yaliyopo katika ulimwengu wa mwili. Rohoni kama una mahusiano, mwilini hauwezi kuwa na mahusiano, Sky. Yes, kama unaota ndoto uko na mwanaume, unatembea na mwanaume, hauwezi kupata mwanaume huku wa katika ulimwengu huu kwa sababu tayari uko na mahusiano. Kwa hiyo inabidi yule mtu anayeota ndoto analala na mwanaume, awe amekufa awe yuko hai, huyu mtu ana mahusiano na mwanamume mwingine. Kwa hiyo lazima huyu mtu anayeota hizi ndoto apate neema, aombewe, ayavunje ile mahusiano ya kuni ndoto na yule mwanaume, huku ndo ataolewa. Kwa moja ya ndoto mbaya sana ni hiyo. Na moja ya ndoto mbaya sana nyingine sana, Sky, inaweza nikakueleza ni ndoto ya mtu anaota amekufa.
Okay.
Yes, kuna watu wengi wanaota ndoto amekufa. Yaani mtu yuko hai alafu anajiota ndoto amekufa. Sasa hii iko katika namna mbili. Vifo viko vya namna mbili. Kuna vifo vya kufa kiroho. Mungu alimwambia Adam, siku mkilila ili tunda hamtaishi, mtakufa. Lakini walipokula alikufa pale? Hawakufa pale pale. Adamu ameenda kufa. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 5, Adamu ndo anakufa. Lakini sura ya pili kwenda ya 3, Adamu ndo anakula lile tunda. Anakufa sura ya 5. Kwa nini sasa? Aliishi miaka mingi baadaye ndo akaja kufa. Alimwambia siku kila tunda maana watapoteza uhusiano yeye wa kiroho na Mungu. Kwa hiyo aliambiwa hiki kifo kinachomaanisha kilikuwa ni kifo cha kiroho. Kwa hiyo mtu anayeota amekufa, anajiota kabisa yuko hai na kwenye ndoto anajiona yeye, alafu na pembeni anaona maiti yake. Huyu mtu inawezekana kuna vifo vya aina mbili. Anaweza akafa kiroho, akapoteza mahusiano na Mungu wake. Kwa hiyo kama uko sana na Mungu wako kuna mahusiano yenu, maana yake hakuna kitu unaweza kufanikiwa kama una mahusiano na Mungu. Kwa hiyo yana pili anaweza akawa hii mauti ni mauti ya ukweli, kwamba kuna mauti inakuja mbele yake. Kwa hiyo yeye anatakiwa angalie ile season anayopitia kwenye maisha yake. Inaweza kumpa jibu Mungu hapa anasema ni kufa kiroho. Kwa mfano anatenda dhambi. Kama unatenda dhambi, unatenda muovu, unafuata, unavunja amri za Mungu, ufuate sheria za Mungu, alafu unaota ndoto unakufa, maana yake Mungu anakuonyesha unakufa kiroho. Alafu pia ukiota ndoto umekufa, nyingine zinaweza kaa kweli ukafa. Kwa hiyo inabidi huyu mtu apate mwongozo ili kujua na msaada ili kujua hii ni kwa sababu ya dhambi, napoteza uhusiano na Mungu. Hii ni kwa sababu kweli kifo kinaweza kikatokea mbeleni. Kwa hiyo hiyo moja ni kati ya ndoto imegawanyika. Kuna ndoto hiyo ukiota inakuwa ni kifo kweli au kifo cha kiroho au kifo cha mwilini huu. Pia ndoto nyingine nzuri, nikwambia na ndoto nzuri au tuseme ndoto mbaya?
Na nzuri pia za kuwafurahisha watu.
Nzuri. Ukiota ndoto nzuri ni ndoto ile unayoota unanyeshewa na mvua.
Ah, hiyo ni ndoto nzuri.
Sky, ndoto nzuri sana hiyo.
Okay.
Sana. Yaani kati ya moja ya ndoto nzuri ndio hiyo ukiota unanyeshewa mvua. Yaani maana yake Mungu anakuambia katika haya majira mvua inayokunyeshea, kuna baraka zinakuja kwako.
Okay.
Inaweza kuwa baraka za fedha, inaweza kuwa baraka za ndoa, inaweza kuwa baraka za mtu anayelima akapata baraka kuni uzao wa ardhi anayefanya.
Yeah.
Inawezekana kuni masomo yake akafanikiwa sana, inawezekana kuni mahusiano akafanikiwa sana. Kwa hiyo ukiota ndoto una mtu aliyeota ndoto ananyeshewa na mvua, lakini mvua hii iko katika mara mbili, na kuna nyingine ni mbaya. Kama aina ya mvua inatakiwa ajue mvua gani inamnyeshea.
Okay.
Kuna mvua ya mawe. Kuna zile mawe hizi kawaida huku tunataka, kuna mvua za mawe. Zile mvua za mawe zikiota zinanyesha, ile ndoto mbaya. Ile ni maana yake Mungu anaonyesha adhabu kwa ajili ya uovu unayofanya. Kwa hiyo ukiota mvua ya manyunyu haya ya mvua ya kawaida, aisee, kwa kipindi kwako kina baraka nyingi sana za Mungu. Kwa hiyo unatakiwa katika kipindi ukae vizuri sana na Mungu na utaona mkono wa Bwana. Kwa sababu mafanikio mengi utayaona katika kila kitu utakachokigusa, utaona unafanikiwa, unafanikiwa.
Okay.
Sasa Sky, hizi ndoto zimegawanyika. Kuna rangi katika ndoto.
Kabla hujafika hapo kwenye rangi, nataka nikwambie ndoto ambayo mimi imewahi kunitokea very common. Naota nimepata hela nyingi sana. A lot of money. Yani unajua sometime ndoto unaota alafu ndoto inakudanganya kwamba this is real. Hizi ni hela kweli hizi.
Hela, ukiamka unakuta kitandani.
Hii sio ndoto hii. Yani kwenye akili kabisa unakwambia hii sio ndoto, hii ni real.
Sio ndoto.
Mbona kama hizi hela kweli? Katika maisha yangu mengi hizi ndoto zimekuwa zikitokea sana.
Sasa hivi sio sana, lakini kikweli hizi ndoto za kuwa na hela zimewahi kutokea sana. Na actually naweza kusema kwamba labda ni kweli, kwa sababu sio kwamba nina hela nyingi, lakini ukilinganisha na ilivyokuwa mwanzo ni tofauti na leo, kwamba walau nime improve.
Sawa.
Kwa hiyo inawezekana ilikuwa ni kweli, si ndio? Hizi hebu niambie tafsiri ya ndoto za kuwa na hela.
Watu wengi wanaota hizo ndoto, lakini zina maana tofauti.
Okay.
Ukiota unashika hela, ujue kwanza ni hela gani. Coin zina maana yake na noti hizi zina maana yake za karatasi.
Nilikuwa naota noti zaidi.
Ulikuwa unaota noti zaidi. Ukiota coin, mtu anayeota ndoto anayetutazama Sky anaota ndoto coin sana, huyu mtu ana neema kwenda kimataifa.
Ah.
Yeah. Ukiota fedha kabisa, huyu mtu ana neema kufanikiwa sana kwenye fedha. Sasa unapoziota hizi ndoto sana, maana Mungu anakuonyesha, yani unaweza kana sasa hivi huna hela Sky.
Yeah.
Lakini ukilala unaota ndoto unahesabu noti nyingi, iwe dola iwe nini. Kama ni dola maana yake unaenda kimataifa pia. Kwa hiyo ukiziota na ukiona kwenye ndoto yako unaota hela nyingi mara kwa mara, maana yake afu na huna hela mfukoni, au una hela katika kipindi.
Yeah, kabisa. Na hiyo ndio ilikuwa inatokea kipindi sina hela.
Sasa Mungu anakuonyesha usikate tamaa, mbeleni kuna mafanikio makubwa sana, ambapo hizo hela unazoziwaza wewe au unazotafuta wewe utazipata nyingi sana.
Okay. Okay.
Na utaweza ukazipata na zikawa msaada kwa watu wengi sana. Ndio maana Mungu anakuonyesha, akuonyeshi ukate tamaa, anakuonyesha songa mbele, huko mbele ndio kuna hela.
Okay.
Ndio tafsiri ya hizi ndoto. Na ukiota unalokota coin nyingi sana, zile coin zinamaanisha huyu mtu ana upako au ana neema au ana baraka za kwenda kufanikiwa kimataifa. Kwa hiyo watu wengi wanaota ndoto wanashika hela, mwisho wa siku watakuja kuzishika mbeleni.
Okay. Kwa hiyo guys, kama unaota ndoto na sasa hivi uko broke vibaya sana na umeota ndoto, Prophet Minja anasema kwamba kule mbeleni hizo hela kweli zitakuja kutokea. Umesema kuna rangi kwenye ndoto.
Kuna yani kitabu hiki kiko katika sehemu tatu. Hiki ni sehemu, hiki nilichokuja nacho hapa studio ni sehemu ya kwanza.
Ah, okay.
Sehemu yake ya pili kinazungumzia namba katika ndoto.
Ikipo tayari ama kinakuja?
Kipo tayari.
Aha.
Alafu cha tatu kinazungumzia, sikuwa na hard copy.
Ah, okay.
Cha tatu kinazungumzia rangi katika ndoto. Kwa hiyo ndoto ni pana sana. Unajua huu ulimwengu tuliopo, tukiota kitu katika ulimwengu wa roho kina maana tofauti sana.
Yeah.
Mfano hii rangi ina maana yake.
Nyeusi.
Nyeusi ina maana yake, Sky. Nyekundu ina maana yake, nyeupe ina maana yake. Kwa hiyo unapoota ndoto, katika ile ndoto kama ukashika kitu cha rangi fulani, yani mfano umeshika kitabu cheusi au umeshika kitu cheusi kwenye ndoto, alafu kuna mambo mengine matendo yanaendelea katika ile ndoto, au ukaona umevalishwa vazi jeupe. Yani kuna watu wanaota ndoto hizi ziko sana common.
Yeah.
Anaota ndoto, katika hiyo ndoto anaota anavalishwa vazi jeupe. Maanake Mungu anamwambia majira haya anatakiwa aishi katika utakatifu. Au majira haya kama alikuwa hajaokoka au alikuwa hakai vizuri na Mungu, Mungu anamwambia akae vizuri na Mungu. Mungu anazungumzia utakatifu, anahitaji utakatifu huyu mtu. Anahitaji kuwa na vazi jeupe kwa sababu mwenendo wake hauko sawa na Mungu. Kwa hiyo kwa sababu kuna ndoto, kuna namba katika ndoto, naye nimeandika kitabu kinaelezea ukiota namba moja mpaka namba nyingi sana zina maana yake, na ukiota rangi hii ina maana yake. Labda niende kwenye ndoto nyingine ambazo nzuri ili tuwasaidie ndugu zetu Za kufurahisha.
za kufurahisha.
Ukiota ndoto nyingine nzuri, ukiota uko na watu wakubwa kwenye ndoto.
Kwa maana watu wazima.
Watu wakubwa maana yake watu Waliofanikiwa, maraisi, watu ambao kwenye jamii ya kawaida tunaona ni watu wakubwa sana.
waliofanikiwa. Yeah.
Ukiota ndoto, kuna watu wanaota ndoto wako na Obama, watu wanaota ndoto wako na Samia, rais wetu Samia Hassan Suluhu, wengine wako na Magufuli, inategemeana na Magufuli.
Yeah.
Lakini hizi ndoto zote unazoota uko na watu wakuu, maana yake sasa hivi unajiona kwenye maisha yako vitu haviendi. Maana yake Mungu anakuambia baadaye wako wewe utakuwa mtu mkuu. Yes, baadaye wako utakuwa mtu mkuu, utakuwa na mafanikio. Kwa hiyo ili akuoneshe utakuwa mtu mkuu, anaangalia kwenye jamii yako nani mtu mkuu. Ndio maana nakuletea picha yule mtu, ili wewe ukimwona yule mtu unajua upate ufahamu kwamba aha, huyu nimemwona rais, kumbe kuna uwezekano sio lazima uwe rais, lakini kumbe unaweza ukaja ukawa juu sana. Kwa hiyo ukiota ndoto uko na rais, ukiota ndoto uko na waziri, ukiota ndoto uko na watu wakuu, maana Mungu anakuonyesha baadaye wako utakuwa mtu mkuu. Sasa Sky, unajua issue sio kujua baadaye wako. Hapa kabla kwenda kuniua baadaye wako unafanya nini? Kuna watu wana maono, wanakufa na maono yao. Unajua ni sababu gani? Hawachukui hatua ili kuendea kwenye lile kusudi. Wanasubiri mpaka wawe na hela ndio wafanye maono yao. Hauwezi kufanya maono ukiwa na hela. Maono yanafanywa ukiwa una hela. Kwa kivipi? Maono yanazalisha hela.
ila hela haizalishi maono. Umeelewa Sky? Hela haizalishi maono, maono yanazalisha hela. Leo tunaona utajiri mkubwa ni kuwa na maono makubwa. Watu wengi waliofanikiwa walikuwa na ndoto kubwa na maono makubwa. Lakini ukiangalia stori zote za watu wote waliofanikiwa kwenye maisha yao, matajiri wengi ukiwaona, ukiangalia wametokea chini. Baadhi yao wengi wametokea chini, lakini walikuwa wana ndoto ya kuwa juu wakati hawana hela. Kwa hiyo Mungu anakuonyesha baadaye wako wewe utakuwa mtu mkuu, lakini sasa hivi hauna hela. Na maono ndio yanazalisha hela. Leo watu wanaweza kukuona Sky vile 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 neema Mungu amekupa, wanakuja kuwekeza hela zao kwako. Sasa ni hela, kitu kilichokusaidia hapo ni nini? Si maono yako wewe. Una maono ya kitu gani? Kwa hiyo zile maono yanakusaidia watu kuja kuwekeza. Unajua hapa kuna hela. Yaani maono yako ni hela. Unajua tukiwekeza hapa tunapata hela.
Yeah.
Umeona? Tunaona mfano katika hizi hata timu za duniani, watu wanacheza mpira, wanaangalia maono ya timu fulani, wakiona vile wanaona na maono yao, wanaona hapa tukaweke hela. Lakini unakuta zile timu hazina hela sana, lakini wawekezaji ndio wana hela. Sio?
Yeah, kweli.
Kwa hiyo sasa ukiona maono ndio yanaleta hela. Kwa hiyo ukiona maono ya unaota ndoto kuna watu wakuu, manake Mungu anakuonyesha maono yako ni makubwa sana. Lakini ndugu yangu, ili ufike haya maono na ili kusudi Mungu analolisema hapa katikati hapa ndio kuna hatua unatakiwa uzichukue. Hatua zenyewe unazotakiwa uzichukue ni zipi? Kuwa wewe binafsi na mahusiano yako vizuri na Mungu. Wewe binafsi na Mungu wako, muwe mna mahusiano mazuri. Yale Mungu anayekataza kuyafanya usiyafanye. Yale Mungu anayekuamuru kuyafanya uyafanye. Yale Mungu anayekuamuru uyafanye ndio atakuletea baraka wewe kufikia kwenye ile kusudi la ubadaye wako. Kwa hiyo leo tuna watu wengi, ndio nakwambia kuna watu wengi wamekufa na wana maono makubwa sana. Na kuna vijana leo wako wana maono makubwa sana kuliko kawaida. Lakini issue ni kufika kwenye yale maono. Na watia moyo au nawaambia maono yako lazima afanikiwe. Kwa sababu mbeba maono, Biblia inasema mbeba maono hafi mpaka atimie. Issue ya kufanya maono atimie nini? Kujiamini. Kumwamini Mungu anaweza akafanya kitu chochote. Usiangalie fedha mfukoni ndio ikufanye ufanye kitu fulani. No, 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 no. Anza kwanza kuangalia wewe maono yako na kujikubali wewe ni nani. Na kukubali wewe una kitu special kwenye hii dunia. Na kukubali wewe hujaja kwenye hii dunia kupoteza muda, wala hujaja kwenye hii dunia tu kwa bahati mbaya. Umekuja kwenye hii dunia kwa sababu ya kusudi la Mungu. Na kusudi lenyewe nini? Unaweza kuwa umeitwa kama vile Sky wewe umeitwa kwenye hiyo nafasi yako. Mwingine anaweza kama ameitwa kwa polisi, mwingine ameitwa kwa mwanajeshi, mimi nimeitwa kwa mtumishi wa Mungu, mwingine ameitwa. Kwa hiyo katika kile kitu Mungu alichokiita, fanya kwa bidii ndio utafika kwenye ile kusudi. Kwa yule anayeota ndoto kuna watu wakubwa.
Yeah.
Fanya kwa bidii, usiangalie sana fedha. Unajua issue ya watu wengi wanashindwa kufanikiwa Sky, wanaangalia sana fedha. Usiangalie sana fedha. Angalia sana yale maono yako kuyatimiza. Watu wengi wanadhani maono yanatimia kwa sababu ya fedha. Maono hayatimii sababu ya fedha, mai. Maono yanatimia kwa sababu ya ile bidii yako wewe na nia yako ya ndani kwamba ukishafanya hiki kitu ni ili iweje. Kwa hiyo kwa yule mtu ambaye anatutazama, unaota ndoto kuna watu wakuu, maana yake ndoto hii utafanikiwa sana na utakuwa na watu wakuu kweli.
Okay.
Yes.
Nataka nikuulize kitu hapa. Kwa wale ambao wamepewa talanta ama uwezo wa kuota ndoto alafu zinatokea. Nakumbuka mara nyingi sana mke wangu pia huwa ananiambia hivyo. Mimi bana nina hivyo, yani kuna kitu nikiota kinatokea. Na najua kuna wengine pia wana hiyo kitu.
Sawa.
Unafanyaje? Yani una active vipi? Kwa sababu najua wengi wanaacha tu, okay, imetokea basi mimi ndo nilivyo. Una act vipi?
Ukishaota ndoto yoyote Sky, iwe nzuri iwe mbaya, lazima uiandike.
Unaandika.
Unaenda kuchini, yani usiku ule ule. Kuna watu wanasahau ndoto. Usiku ule ule ukiota ndoto, au kama mfano hivyo mke wako anakuambia umeota. Alafu labda hii alikwambia ni usiku. Notebook mchukue pembeni, muandike ile ndoto ilivyo vile vile, usipishanishe ndoto ili usije ukaisahau. Maana watu wengi hawana uwezo wa kuihifadhi vile vile.
Yeah, kweli.
Anaweza kaja kwa kuhadisia kumbe kuna kitu aliruka. Na ukiruka kitu chochote kwenye ndoto, tafsiri inabadilika.
Yes.
Kwa sababu ndoto sio unabii. Unabii na ndoto ni tofauti. Ukija tunakutafsiria ndoto uliyoiota wewe, sio sisi tunasema nini ndoto yako inasema nini.
Okay.
Kwa hiyo ili mtu apate tafsiri nzuri, akishalala akaota awe ana notebook ya ndoto tu. Mimi nina notebook ya mwaka 2015 mpaka leo ninayo.
Umeandika ndoto zako?
Ndoto zangu zote. Na ile ndoto ikija kutimia naipiga tiki. Naipiga tiki. Zile ambazo hazijatimia nasubiri Mungu ataja kuzitimiza. Kivipi? Kwa sababu ukishaota ndoto ukiamka ukaiandika, hata kesho ukiiandika inakufanya, Biblia inasema kwenye Habakuki sura ya 2 mstari wa 2 inasema hivi, iandike njozi yako. Umeona?
Anasema iandike ili iweze kusomeka kama maji. Maana kwa majira yaliyoamriwa na Mungu hii ndoto itatimia. Kwa hiyo ili sasa, kwa sababu unaiandika, ikija kutokea utakumbuka, kuna siku niliandika ndoto fulani ilikuwa kama hivi. Utarudi kwenye ile ndoto utaisoma na yale matukio yaliyotokea utakuta ni kweli. Kwa hiyo kwa huyo anayeota ndoto na zinatokea, kwanza kabisa ana kitu cha Mungu. Ana neema ya Mungu. Sababu kuota ndoto na kuona zinatokea si jambo rahisi. Ndio maana Biblia inasema kwenye hiyo Hesabu sura ya pili, sura ya 6 mstari wa 12 anasema akiwepo kwenu nabii nitasema naye kwa ndoto na maono. Kwa hiyo level kusema na ndoto, Mungu akianza kusema na ndoto, ndoto zinatokea. Wale wote wanayetutazama wanaota ndoto zinatokea, manake kuna kitu cha Mungu, kuna neema ya Mungu iko ndani yako wewe. Kwa hiyo hiyo neema ya Mungu iliyo ndani yako wewe unaifanya nini ili hivyo vitu? Kwa mfano Sky, huyo mtu anaota ndoto zinatokea, afa akaota mama yake amekufa au akaota mtu fulani amekufa, manake awe makini kwa sababu inaweza katokea. Sasa anachopaswa kukifanya baada ya kuota hiyo ndoto, aingie katika mfungo wa maombi, aombe juu ya ile ndoto. Kama ni mbaya, amwombe Mungu aiepushe ile ndoto. Ikiwa ni nzuri, amwombe Mungu itimie katika majira Mungu aliyokusudia.
Okay.
Mfano huyu anayotaka ndoto zinatokea sana, anaweza kaota labda anaitwa kwenye kazi, anaitwa akafanya interview, alafu ana kazi. Kwa hiyo maana yake nini? Katika ule msimu Mungu anamwambia siku za mbele utaitwa kazi, utaitwa kafanya interview. Kwa hiyo sasa hivi hapa unabidi uombe ili jambo lipitie katika wakati ule ule Mungu aliyokusudia. Unajua kuna kuibiwa, kuna wachawi wanaiba, wanaweza kukuibia wakati wako wa baraka. Mfano ulikuwa unatakiwa mwaka huu uolewe, wanaweza kukuchelewesha usiolewe katika huu mwaka. Mungu anaweza kuonyesha ndoto kabisa akakwambia na namba hadi na siku hadi na tarehe hadi na wakati huo nini kitatokea. Lakini wewe kwa sababu hujui au ufuatilii kile Mungu alichokisema, unaweza kushangaa unaota ndoto, ile ndoto ulivyoiota baadaye ukaipuuzia, ulivyoipuuzia ukaona kabisa kuna watu wanaitwa waende kufanya kazi, wengine wanafanikiwa, wewe ulikuwa unataka uende pale ukwenda. Kwa hiyo kwa huyo mtu anayeota ndoto alafu zinatokea, namshauri awe anaziandika. Alafu akiziandika iwe nzuri au mbaya, asiache kuomba, asiache kuomba. Akiomba ataisaidia ile, atafanya ile ndoto itimie kwa wakati. Unajua hivi Biblia inasema kwenye kitabu cha Amosi sura ya 3 inasema hivi, inasema Mungu atafanya jambo lolote pasipo kuwafunulia siri manabii zake. Kwa hiyo Sky, kuna vitu Mungu havifanyi mpaka kufunulie. Sasa huyu mtu anaota ndoto zinatokea, maana yake anafunuliwa mambo yajayo.
Okay.
Kwa hiyo kama anafunuliwa mambo yajayo, afanye nini yale mambo yatokee? Aombe katika huu msimu. Unajua hizi ndoto pia ziko katika misimu. Inawezekana Mungu anakuambia kitu cha mwaka huu huu, kisipotokea mwaka huu, kinaweza kawa uko nje ya huo msimu wa Mungu.
Ndio imetoka.
Kwa hiyo maana yake imepita. Kwa hiyo ndio maana kuna umuhimu wa kuandika ndoto na kuiombea. Ndio maana amesema kwenye Habakuki tuandike njozi. Kwa hiyo kwa hao na washauri waandike, alafu akishaandika waifanyie kazi. Ikiwa ni mbaya waombe, ikiwa ni mbaya waombe Mungu aiepushe na hiyo ndoto mbaya. Ikiwa ni nzuri waombe Mungu itimie katika wakati Mungu aliokusudia. Kuna watu wanaota ndoto hii Sky.
Yeah.
Kuna watu wengi wanaota ndoto wajawazito na ile mimba ni kubwa, labda anakaribia kujifungua. Alafu ukienda hivi kwenye maisha yao hata hajaolewa. Hii ndoto imegawanyika. Hii ndoto nzuri sana. Sana. Alafu ni mbaya sana.
Okay.
Kwa hiyo zimegawanyika katika sehemu mbili. Sababu gani ni nzuri? Jambo lolote unalolisubiria kwenye maisha yako ni mimba. Lolote unalolisubiria ni mimba. Sky, labda unaweza kuwa na maono siku moja ufanye kitu kikubwa fulani hivi. Unakisubiria, sio?
Yeah.
Unapokisubiria maana yake ile ni mimba. Siku moja utajifungua.
Okay.
Kujifungua ni kuja kulifanikisha ile kitu. Mfano unawaza siku moja uwe mfanyabiashara mkubwa. Sasa hivi hauna hela. Maana hii ni mimba, inaenda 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 inaenda. Siku itakuja kufika ile mimba utajifungua. Ukijifungua kwako ni yale mafanikio.
Okay.
Kwa hiyo ukiota wewe hauna mume, hauna mume lakini ukaota una mimba, so hizi ndoto maana yake zote ni mbaya. Hapana. Maana yake huenda kuna kitu wewe na mume wako au kwenye maisha yako mlikuwa mnakisubiri muda mrefu na mmemwomba Mungu. Kwa hiyo Mungu anakuashiria sasa hivi mko katika mko katika kipindi cha kwenda kufanikiwa. Ndio maana unaona ile mimba anaota kubwa miezi 9 na anajisikia uchungu. Maana yake sasa katika maisha yake ya mwilini akija katika kuanzia siku aliota ndoto kwenda mbele, kuna jambo jema linaweza likatokea kwake. Ikiwemo kama alikuwa anatafuta kazi akapata kazi, ikiwemo alikuwa anatafuta kuolewa akaolewa, ikiwemo mume wake na yeye walikuwa anatafuta mtoto atapata mtoto kweli, au watafanikiwa kitu kingine kisichohusiana na mtoto. Na ikiwa anaota hii ndoto pia inaweza ikawa mbaya. Ubaya wa hii ndoto inawezekana ile mimba ikawa si mimba, ikawa ni mimba ya kipepo.
Mimba ya kipepo inategemeana kama huyu mtu aliota mara nyingi sana analala na mwanaume. Yaani ndoto zake kila siku analala na mwanaume, anafanya mapenzi na mwanaume asiyemjua, analala mapenzi na mwanaume na mwanaume. Kwa hiyo mwisho wa siku anakuja kuona hadi ampata mimba. Na hii mara nyingi sana inaleta kina dada shida ya uvimbe. Kuna dada hizi nani za kina dada, si unajua samani mimi sio doctor. Mimi ni man of God, mtumishi wa Mungu, naelezea katika kile nakifahamu. Kwa hiyo mara nyingi watu wanaopata hizi uvimbe mara nyingi zina uhusiano sana na mahusiano na roho chafu. Kwa hiyo wao wa roho chafu, unajua roho chafu wengine wanaweza kukuzuia usipate mtoto. Kwa hiyo wanakupa uvimbe. Ukienda hospitali unaonekana hizi kesi nimepata nyingi sana na Mungu amewafungua hao watu.
Okay.
Sana hizi za uvimbe. Mwanamke ana uvimbe na baada ya siku mbili, kama siku mbili zimepita, mtu ameshuhudia alikuwa ana uvimbe na hospitali Kanisani kwangu.
Kanisani kwako?
Hawezi kupata mtoto na juzi kapata mtoto na anasema haamini. Sababu gani? Hivi vitu ni vya kiroho. Kama yuko katika mfumo wa kuomba kuota ndoto nyingi sana, anapata mimba nyingi sana, anapata mimba nyingi sana, anapata mimba nyingi sana, analala na mwanaume akaja akapata mimba, inaashiria kuna hatari sana kuweza kupata uvimbe.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ndoto nzuri, na tumeona kwa upande wake mbaya kwamba ukiota ndoto na mimba inaweza ikawa nzuri, jambo lililokusudia siku nyingi kwenye maisha yako linaweza likatokea. Ubaya wa hii ndoto, kama utaota ndoto ulikuwa unafanyaga mapenzi na mwanaume sana katika ndoto, unaweza kawa ni ishara kwamba unaweza ukapata kizuizi cha kupata mtoto. Kwa mtu huyu anatakiwa apate neema, angalie yuko kwenye sehemu gani. Kwa sababu nakwambia ndoto nyingi tafsiri yake naangalia na wewe kwenye maisha yako ya kawaida unafanyaje. Kwa hiyo ukiangalia kwenye maisha yako ya kawaida na ile tafsiri na neno la Mungu lasema nini na maarifa ya kuhusu ndoto, unaweza kujua hii ndoto ni nzuri au mbaya.
Okay. Nabii Joseph Minja. Naamini kwamba hiki kitabu kina vitu vingi sana, lakini nakuomba kitu kimoja. Wakati huo nikikusisitiza wewe uweze kununua kitabu hiki, kwanza unakipataje?
Hiki kwa sasa mtu akihitaji tutatoa namba atapata popote alipo.
Okay, sawa. Hebu watajie kwanza hapa.
Namba ni 0717673631.
So jipatie hiki kitabu kinaitwa Ndoto na Tafsiri Zake kutoka kwa Nabii Joseph Minja. Lakini ombi langu ni moja. Naomba ni turuhusu watu mbalimbali ambao wana dilema au kuna dilema, wamewahi kuota ndoto fulani halafu hawajui hizi ndoto zilikuwa zinamaanisha nini. Nikuombe tuzipokee hapa kwenye sehemu ya comments au kama vipi wakutumie kwenye namba yako ya simu ambayo ameitaja. Then baada ya siku kadhaa nikualike tena hapa.
Sawa, sawa.
Au vipi?
Sawa, sawa.
Tuje tukae hapa tuzisome hizi ndoto zao kwamba bana nabii, mimi niliota hivi, hiyo ilikuwa inamaanisha nini? Au nakuwa naota mara kwa mara kuhusiana na hivi, au sio? Kwa hiyo nakuomba hilo, na sasa hivi kupitia comments hapa tutazipitia hizo. Kama unataka kufanya hivyo fanya, lakini kama pia unataka ndoto yako iwe very private, labda unataka kutuma ujumbe, basi fanya hivyo, tuma kwa namba ya nabii mwenyewe hapa ambao watajie tena.
070717673631. Pia anaweza akanitumia hata kwa hiyo namba iko WhatsApp pia.
Okay. WhatsApp inapatikana.
WhatsApp inapatikana. Anaweza akanitafuta pia Instagram. Natumia Prophet J Minja. Prophet J Minja.
Okay. Fanya hivyo, na kama unataka kutuma email kwa mfano, labda wewe unataka kwenda deep zaidi, freddy@snstz.com, freddy@snstz.com. Andika ndoto yako ambayo unataka Prophet hapa aitafsiri, kwa sababu ameamua kujikita katika matafsiri ya hizi ndoto ili tuweze faidika zaidi na huduma yake hii, au vipi? Kwa sababu hapa amekuwa akiongea tu ndoto in general, lakini naamini kuna watu wana ndoto kabisa very specific, waamini niliota hivi na hivi na hivi. Hivi unadhani hiki kinamaanisha nini? The next time hapa nitaongea na Minja ili aje tuweze kuzitafsiri hizo ndoto. Lakini kwa sasa tafadhali, kwa namba ile ile ambayo amehitaji hapa, unaweza ukapata kitabu chako ili uweze kupata ufafanuzi mzuri zaidi wa ndoto na tafsiri zake, au sio? Kwa hiyo kwa hapa tuishie hapa, lakini hii ikiwa na maana kwamba kutakuwa na part 2 ambayo hii itakuwa ni kwa ajili yako pia na maswali kadhaa ambayo ungependa pia kuyajua Prophet Minja atakuwa available hapa tuweze kuzungumza na wewe, au vipi?
Sawa.
Cha mwisho ungependa kuambia nini?
Cha mwisho napenda kuambia ndugu wanetu tunataka tutazama, kila jambo gumu unalolipitia lina majibu yake. Na wanadamu hawana majibu, mwenye majibu ni Mungu. Lakini pia Mungu ametupa neema. Kwa hiyo kama kuna jambo lolote lile gumu unalotaka, liwe la kiroho, liwe la maisha ya kawaida, unaweza ukawasiliana kwa hizo namba nilizotoa ukapata msaada wa Mungu katika hilo jambo. Mungu ameniita kwa ajili ya watu wa dini zote. Sisi hatukunani dini, hatuangalii dini, tusaidie watu wa dini yetu. Dini mtu yoyote yule mwenye changamoto tunaweza tukamsaidia, na Mungu ametupa bure, Sky tunatoa bure. Kwa hiyo mtu yeyote yule anaweza aka comment pale kwa Sky, au anaweza akawasiliana na mimi kupitia hiyo namba kueleza ndoto yake. Kama anaweza ndoto wazi akaiweka pale wazi, kama anataka ifiche ndoto, na vizuri watu wengine wenye ndoto ambazo ziko ndani sana wazifiche, watume kuni namba yangu ya simu na Instagram wanitafute, kwa hiyo namba iko WhatsApp, wanitafute, atapata msaada anayohitaji na Mungu atamsaidia.
Okay, so kwa nukta hiyo nasema asante sana kwa kuwa nasi hapa. Tegemea kuwa nasi tena hapa na Prophet Minja tukizijadili ndoto zako, au sio? Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Asante sana kwa kuwa nasi mpaka muda huu. Kwaheri.